The national government, in partnership with Mandera County Government, had today planted 2,000 trees as part of its effort to achieve constitutional mandate of maintaining tree cover at a minimum of 10%.
County government offers, if you go back to our engineering department, see the BQ, tree planting is a component of that project. So any project done in the county, either in the county headquarters or the sub-counties, tree planting is a component, and that is how passionate we are in terms of tree planting.
The Constitution of Kenya requires the country to increase and maintain tree cover at a minimum of 10% of the total land area.
Nchi yetu zamani ilikuwa na forest cover nyingi sana, lakini katika miaka mingi ya kukatwa miti forest cover imepungua sana. Kwa hivyo katiba sasa imeweka kiwango ambapo tunatakiwa kuzidisha ama kupeleka forest cover yetu 10%. Na hivyo ni kusema kila county, kila department, kila mwaka inapewa target ya kupanda miti ndio tuweze tupate ile 10% forest cover.
Speaking during the event that took place at Madawasco offices, Mr. Ali Nur Ismail, Principal Secretary, State Department for Cooperative, Ministry of Industry, Trade and Cooperative, encouraged Mandera residents to be in the lead in tree planting in order to overcome adverse weather conditions that are currently being experienced in the semi-arid area. He appreciated both national and county government efforts in the county.
Tuwe tukipanda hizi miti katika institutions. Maanake institutions zikipandwa kama sasa hii Mawasco, watajaribu kuona kwamba hizi miti ambayo tutapanda hapa na zile zimepanda wakati mwingine, at least kwa sababu ni institution na ziko karibu, watajaribu kuweka maji. So hata tunapotafuta hiyo mpango ya kutafuta resources, tumesema katika mashule kama hii Madawasco, kama technical institutes, tukipanda miti tutaweza kuangalia hizo miti na tupatie maji.
Abubakar Hussein, Alpha TV, Mandera.